Na Mheshimiwa Lucia Michael Mlowe, mbunge wa viti maalum.
Asante.
Swali lake linasema ardhi ya Njombe inahitaji mbolea kwa wingi zaidi kuliko mikoa mingine. Je, serikali ina mkakati gani wa uanzishaji wa kiwanda cha mbolea mkoani Njombe? Swali hilo linajibiwa na Naibu Waziri Mhandisi Stella Manyanya.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mbolea ya viwandani inatokana na malighafi za madini. Aina ya mbolea hizo ni nitrogen inayotengenezwa kwa kutumia amonia inayotokana na gesi asilia, mbolea ya phosphorus na ile ya phosphate. Tanzania ina kiwanda kimoja kikubwa cha mbolea cha Minjingu mkoani Manyara kinachotengeneza mbolea aina ya phosphate kutokana na malighafi husika kupatikana mkoani humo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na upatikanaji wa soko la mbolea mkoani Njombe, tafiti za kijiolojia zinaonyesha kuwa malighafi za phosphate, phosphorus na gesi asilia hazipatikani mkoani humo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kujenga viwanda vingine vya mbolea, majadiliano na wawekezaji wa makampuni ya Helm na Ferrostaal ya Ujerumani yanaendelea kwa ajili ya ujenzi wa viwanda viwili katika mikoa ya Mtwara na Lindi kutokana na upatikanaji wa gesi asilia. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo ni vyema Mheshimiwa mbunge ashirikiane na mkoa na halmashauri kuhamasisha uwekezaji unaolenga zaidi kujenga viwanda vya kuongeza thamani ya malighafi zinazopatikana kwa wingi katika mkoa huo. Kwa kufanya hivyo, mkoa mmoja utakuwa soko la bidhaa za mkoa mwingine kama itakavyokuwa kwa mbolea kutoka Lindi na Mtwara, wakati mkoa wa Njombe ukitoa mazao ya chakula, matunda na mazao ya mbao. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inaendelea kuvutia wawekezaji ili kuwekeza katika viwanda vya mbolea ili kutosheleza mahitaji ya nchi nzima.